Hongera sana ndugu mtazamaji, naamini umeamka salama ukiwa na afya njema zaidi na zaidi ya jana. Naamini uko salama, naamini Mwenyezi Mungu amekuchagua kuendelea kutimiza majukumu yako ambayo amekupangia kufanikisha hapa duniani. Asante kwa kutuchagua na kuona kwamba hii ndio sehemu sahihi kwako. Kabla hatujaendelea, basi usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kukaa kwenye jamvi la kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kugusa maisha yako na kukufanya wewe uwe bora zaidi. Asilimia kubwa watu duniani wamekuwa wakihangaika sana na wakitaabika sana, wakijiuliza mambo mengi sana, ni nini wafanye ili kuepukana au kuondokana na tabia hii ambayo hata wenyewe hawayapendi, tabia yenyewe ambayo hata wao wanaichukia sana. Wakikaa wanajiuliza kwamba ni nini, au labda nimelogwa, au ni nini nimekosea, wapi niliwahi kujigonga hadi tabia hii imenipata. Sasa tabia hii ni tabia ya kawaida ambayo kila binadamu anayo mwilini mwake. Tabia hii ni Mwenyezi Mungu pekee ndio ametuumba na tabia hizi. Tabia hii sio nyingine, ni tabia ya hasira. Sasa leo nimekuja na kitu muhimu sana ambacho kinaweza kukufanya ukatambua ni sifa gani ambazo watu wenye hasira huwa wanazo. Tabia ya kwanza ni kutumia hasira kuelezea hisia zao, masikitiko yao au mahangaiko yao ambayo wanayapitia kwenye maisha yao. Na huwa wanafanya hivyo, wanahisi ndio njia pekee ambayo wanaweza kuitumia kuelezea hisia zao kwa wapendwa wao ili waweze kuwaelewa na waweze kuwapatia suluhu ya matatizo mbalimbali ambayo huwa wanakumbana nayo. Sifa ya pili ya watu wenye hasira, mara nyingi huwa wanapoteza watu wa karibu, marafiki zao, wapendwa wao, hata mahusiano yao hufa kwa haraka kwa sababu ya hasira. Wenyewe pia hawapendi na wanajutia sana, wanaumia kwa sababu ni kwa nini hasira inapelekea mambo kama hayo. Wanapoteza sana watu wa karibu na mara nyingi hubaki kuwa wapweke sana huku wakinung'unika kwa sababu ya hasira. Wanakuwa wakibaki wapweke, na mara nyingi sana watu hawa, narudia tena, mara nyingi sana watu hawa ndio ambao wako single kwa muda mrefu sana, kwa sababu wanakosa watu ambao ni sahihi kwao, ambao wanaweza kuwa nao karibu yao au wanaweza kujenga mahusiano nao, kwa sababu wana hasira za mara kwa mara, hivyo kupelekea kuvunja uhusiano wao au ukaribu wao na watu wengine. Sifa nyingine ni kwamba watu hawa huwa wanakuwa na upendo wa dhati sana, wana upendo wa kweli, huwa wakipenda wao pia wanakuwa wamependa na wanaingia kweli kwenye mahusiano, wanapenda haswa, wanapenda kikweli. Lakini changamoto kubwa walionayo ni kwamba hasira inaenda kuharibia mahusiano yao mengi sana, kwa sababu wanakuwa na mivutano na tabia mbalimbali ambazo kejeli, chuki mbalimbali. Wakiwa na hasira basi wanafanya maamuzi ambayo hata wenyewe baadaye wanakuja kujutia. Hivyo wanashindwa kuwa na furaha za kufurahia mahusiano kwa sababu hasira inaingilia katikati. Wasipojaribu kuicontrol hisia zao, basi mara nyingi huwa mahusiano hayaendi kwa muda mrefu. Hakika pia wakishindwa kuelewa au wale wapendwa wao wakishindwa kuwaelewa kwa haraka, basi wanasababisha kuvunja mahusiano, kwa sababu sifa mojawapo ya mahusiano kudumu kwa muda mrefu, basi ndani yake humo huo kuna upendo wa dhati, pia kuna uvumilivu, pia kuna kuvumiliana tabia mbalimbali ambazo unajua mwenzako anazo. Sasa wasipotambua kwa haraka kwamba mwenzangu ana tatizo hili na hili, ana tatizo la hasira, niwezaje kuvumilia au niwezaje kumcontrol, basi ni haraka sana wataweza kupoteza mahusiano yao. Na sifa nyingine ya watu wenye hasira sana huwa ni watu wenye kujutia sana. Mara nyingi huwa ni watu ambao kila wakati huwa wanajuta, wanajutia maisha yao, wanajutia kwa nini wana tabia hizi. Hata wakati mwingine hufikiria kwamba labda ni tabia ya kulogwa, lakini sio sahihi. Tabia hii ni tabia ambayo kila mtu anayo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba tunashindwa kucontrol hisia yetu ya hasira. Tunashindwa kuelewa ni namna gani tunaweza kuepukana na hii tabia ya hasira. Na ndiyo maana wanajiona kwamba hawana thamani katika hii dunia. Wanajiona kwamba wao ni wakosaji kila wakati. Tabia nyingine ni kwamba, au sifa nyingine ya watu ambao wana hasira, sifa nyingine ni kwamba wanakuwa na sifa ya uchokozi sana. Ni watu ambao wanapenda kuendekeza chuki, kejeli na hila ndogo ndogo za mara kwa mara, wanaopelekea mvutano ugomvi mbalimbali. Sijaelewa ni kwa nini. Au ni kwa nini? Ni kwa sababu tu ya hasira, au ni wao pia wanajiendekeza, au ni watu ambao wana asili ya kuwa ni wagomvi? Nashindwa kuelewa, lakini ni tabia ambayo au ni sifa ambayo wao wanayo. Kama umewahi kukutana na mtu ambaye ana tabia hii, au umewahi kuwa karibu na mtu ambaye ana tabia ya hasira au ana sifa hizi za hasira, utakubaliana na mimi kwamba ni watu ambao wanapenda kuwa na uchokozi mdogo mdogo, wanapenda kuwa na hila za mara kwa mara. Unaweza ukaamka asubuhi ukamsalimia umeamkaje, akakujibu huna haja ya kujua nimeamkaje, huna haja ya kufahamu kwamba nilivyolala vipi, kwa sababu hata ukijua haiwezi kukusaidia chochote. Hapo unaweza ukajiuliza kwamba kwani sipaswi kujua kwamba huyu mtu kaamkaje? Lakini jibu ni sahihi kwamba wanapenda kuwa na tabia mbalimbali za hila ambazo hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, lakini baadaye wanakuja kujuta na kujutia sana kwamba kwa nini yeye anakuwa hivyo. Lakini tatizo kubwa ni kwamba ni hasira. Hivyo basi, kitu cha muhimu sana cha kutambua katika tabia hii ya hasira, huwa ni tabia ya kawaida sana ambayo kila binadamu huwa anayo. Tabia hizi ni Mungu ndiye ambao ametuumba. Tunatofautiana kiwango cha hasira. Kuna wengine ambao wana kiwango kikubwa cha hasira na wengine wana kiwango kidogo cha hasira, na wengine ambao wanatambua ni jinsi gani wanaweza kuhandle hasira zao. Na ndio maana tunaona kuna watu wana hasira sana na kuna watu wana hasira kwa kiasi kidogo. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi kila wakati au muda unapopata nafasi ya kufanya mazoezi, na kuhakikisha pia unafanya maamuzi ukiwa umetulia. Unapokuwa na hasira, hakikisha kwamba haufanyi maamuzi, kwa sababu maamuzi yale yatasababisha kuondokana na watu mbalimbali, yatasababisha madhara makubwa sana ambayo hata wewe mwenyewe baadaye utajutia. Ukifanya hivyo, utaweza kupunguza kiwango cha hasira. Na kama ulipitwa na video ambayo ilikuwa inaelezea ni mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuepukana na hasira au kupunguza kiwango kikubwa sana cha hasira, video hii ipo YouTube hapa kwenye chaneli yangu maarufu sana ambayo umeichagua na kuiamini kuendelea kujifunza. Itafute video hiyo na uiangalie, itakufundisha zaidi. Asante, na narudia tena, asante kwa kutuchagua na kutuamini kwamba kuwa hii ndio sehemu sahihi kwako ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Sasa usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kujifunza mambo mengi ambayo yanaweza kugusa maisha yako.